Kama milango ikiendelea kufungwa, nionyeshe ile ambayo tayari umeifungua. Mungu, ikiwa nitavunjika, tumia vipande.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukapate kukaa, tukasikie kile Bwana anataka kunena masaa haya, na utabarikiwa uende nyumbani. Nataka tuende katika kitabu cha Mwanzo, Genesis 16, Genesis 1 verses 16. Kitabu cha Mwanzo kuanzia Mwanzo kuanzia moja, kitabu cha Mwanzo 1:16. Nitasoma kuanzia huu mstari wa 16. Nitasoma kwa lugha ya Kimombo. And God made two great lights, the great light to govern the day, and the lesser light to govern the night. He also made the stars. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niende 17 pia. God set them in the vault of the sky to give light on the earth. Nikienda 18 nikimalizia, to govern the day and the night and to separate light from darkness. And God saw that it was good. Bwana Yesu asifiwe. Nikienda hapo mstari wa 16, maandiko inatuambia kwamba Bwana akatengeneza ama akafanya mwanga, lakini mwanga ulio mkuu ukatawale mchana, na ule mwanga usiokuwa mkubwa ukatawale usiku. Alafu nyota pia akatengeneza. Kwa hivyo katika uumbaji wa Mungu tunaambiwa akafanya mwanga, lakini huu mwanga ukawa akauweka mchana, alafu kuna mwanga akaufanya akauweka usiku. Mwanga wa mchana ni nini? Mwanga wa mchana ni jua. Kwa hivyo akafanya jua ili hili jua likatawale, the word govern, likatawale the day ama masaa nyakati zile za mchana. Alafu akafanya tena mwangaza mwingine, na huu mwangaza ni mwezi ukatawale usiku. Kwa hivyo mpendwa, jua usilione linawaka tu, linatawala. Na linatawala wakati gani? Masaa ya mchana. Na usione mwezi tu ukauona tu, ni utawala, na utawala wa usiku na nyota. Lakini hapa kwa nyota sitaki niongee, nataka niongee kuhusu hili jua na mwezi. Hivi vitu wapendwa vinatawala, na vinatawala mara mbili.
Utawala wa kwanza ni kwamba saa hizi watu wamelala. Kukipambazuka,
Jua. Naamka.
kukipambazuka wametawaliwa, hawakutawaliwa,
Naamka. Ala.
wamelala saa hii. Lakini sisi tumeshukuriwa, hatujalala, hatujatawalwa. Kukipambazuka tu kila mtu wakomboe amkile, wametawaliwa na jua. Usiku ukiingia wanarudi kulala, lakini mwezi bado. Na Mungu akasema huu mwezi mwanga wake si mwingi, ni mchache, lakini bado huo mwezi unatawala huo usiku.
Mm.
Sasa huo ni utawala wa kwanza, kwamba kunapopambazuka watu watatoka. Huo ni utawala. Lakini baada ya jua kutoka, watu kutoka, bado kuna vile linatawala kwa njia nyingine.
Mm.
The book of Psalms 121. Psalms 121 verse what? Anza verse 5, eh? Awacha tuanze 6, ndio itaeleza vizuri. 6 and 7. The sun will not harm you by day. Listen. Nimekwambia jua linatawala. Lakini hapa tunaambiwa kwamba jua halitakudhuru mchana, nor the moon by night. Kwa hivyo mbali na kutawala linadhuru.
Mm.
Mbali na kwamba jua linatawala, wajua penye kutawala huwa aidha kuna kudhuriwa ama kufanywa vyema. Kwa hivyo hapa huyu anatuambia kwamba hili jua, the sun will not harm you. Sasa ni wewe, sasa mimi nanena na wewe. The sun will not harm you by day. Yaani jua halitakudhuru mchana, na usiku pia mwezi hautakudhuru. Kumaanisha kwamba in one way jua linadhuru.
Eh.
Kumaanisha kwamba usiku mwezi una madhara.
Mm.
Haya madhara tunataka tujue ni madhara gani.
Amen.
Tunafundishana leo, eh?
Kabisa.
Tunataka tujue hii madhara ni madhara gani. Sisi tunajua jua hili tunaota vizuri, tunatembea, linatupa mwangaza, lakini kumbe lina madhara. Na si kwamba ni baya, jua Mungu alitengeneza na tukaambiwa kwamba akafanya na ikawa tena, Biblia inasema akafanya na ikawa ni vyema, lakini kuna madhara. Sasa haya madhara tunataka tuyajue ni madhara gani, kwa sababu maandiko inatuambiwa kwamba so that the moon, the sun will not harm you by day, kumaanisha kwamba liko na hamu. Lakini kwa sababu sisi ni wateule, ndio maandiko inatuambia it will not harm you. How will it harm you?
We haujasikia kwamba jua linawaka paka mifukoni? Haujasikia jua linawaka paka hauoni kuna ufunuo hapo? Kumbe jua linaweza kunenewa na likawaka paka kwa mifuko yako. Jua linaweza kunenewa kwamba wewe kitambo lile jua likikuchwa na wewe utakuwa haupo. Haujasikia hii? Kwa hivyo litakudhuru wakati litanenewa. Mwezi utakudhuru saa ile utanenewa. Kuna mtu alinenewa, jua lilinenewa, mwezi ukanenewa ili ukakudhuru. Lakini kwa sababu umekuja kwa ibada hii, kwa sababu neno la Bwana limekuja kwamba na likatuambia kwamba mchana jua halitakudhuru. Hata kama lilinenewa, jua halitakudhuru, kwa sababu Bwana amesema. Ni nani aliyesema kinyume na maisha yako na akataja jua? Ni nani aliyenena kinyume chako na akataja mwezi ili ukadhurike? Nimekuja kukutangazia na kukuambia kwamba hautadhurika. Nimekuja kukuambia kwamba hakuna madhara wa mwezi, hakuna madhara ya jua, hakuna madhara ya upepo, hakuna madhara ya kisulisuli, kwa sababu Bwana amesema. It will not harm you by the day, and it will not harm you by night. The moon will not harm you. The sun shall not harm you. Lile jua litawaka, lakini halitawaka mifukoni mwako. Litawaka, lakini halitawaka mashambani kwako mpaka ukose cha kukula. Litawaka, lakini hautakosa maji, kwa sababu hata jangwani kuna maji. Hata kama kutakuwa na jangwa, lakini wewe utanawiri kwa lile jangwa. Hata kama kuna uovu ulinenwa ili ukadhurike, hautadhurika. Yona, ninaongea kuhusu hili jua sasa. Yona wakati hiyo story mnaijua, ameteta teta na Mungu, lakini mwishowe akakamilisha kazi ya Bwana. Alipokamilisha ile kazi ya Bwana, Yona alikuwa na machungu mengi sana, na akaenda kwa nchi fulani. Akaenda, maandiko inasema alienda akafanya ama akatengeneza kibanda, akakaa hapo, na akawa anatulia. Mungu akamtengenezea, akafanya mti umee, na ule mti maandiko inasema ikafanya kivuli kizuri sana kwa Yona, na Yona akawa anafurahi kabisa ile kivuli. Lakini maandiko inasema Mungu akaleta buu awom, ikakula ule mti, alafu kuna upepo ukaja sasa kukawa hakuna kile kivuli. Alafu tunaambiwa jua ikaanza kuwaka. Ikaanza kuwaka, alafu ikapiga kichwa cha Jona. Sikia, ikapiga, yani jua likawaka. Jua lilikuwa, lakini kwa sababu kuna kile jua lilifanywa, ikapiga kichwa cha Jona mpaka Yona akazimia. Na Yona akalalamika, akateta na akasema afadhali kufa kuliko mateso haya. Naye Mungu akamwambia, Vile wewe ulivyo na uchungu na huu mti ambaye hata hautaujui ulitoka wapi, hata haujui umemea vipi, ndivyo mimi ninasikia uchungu kwa ajili ya Eva, ama nilikuwa nina uchungu kwa ajili ya Eva. Ninasema nini? Jua lilimdhuru Yona. Jua lilimdhuru Yona. Sijui ni nini, unaweza kuwa una jambo ambalo unapitia lakini ikawa ni jua linakudhuru. Kuna kile unapitia ikawa ni mwezi unakudhuru. Ukawa una machozi kwa sababu ya jua. Ukawa una machozi kwa sababu ya mwezi ulionenewa. Nimekwambia kuna watu wanasema, wananenea lile jua na wanasema vile lile jua linatembea, vile lile jua linawaka, maisha ya fulani yaende yakawake. Vile lile jua liko moto, maisha ya fulani yakawe moto. Na unapata mateso kwa sababu ya kitu kilichonenewa. Wapendwa, watu wanatumia nature ama wanatumia vitu asili vilivyoumbwa na Mungu kutesa watu wa Mungu. Ninasema watu wanatumia vitu vilivyoumbwa na Mungu kutumia maneno yao ya kinyume ama ya kichawi ama ya kiganga kutesa watu wa Mungu. Nimekuja kusema kwamba chochote kilichonenwa kinyume na maisha yako, kinyume na jamii yako, kinyume na watu wako, kinyume na huduma yako, na kikanenewa ni kwa ajili ya jua, siku ya leo na mimi ninatangaza na kunena siku ya leo, jua linapochomoza vyote vikaharibike, vyote vikachomeke. Jua linapochomoza, chochote kilichonenwa kinyume na maisha yako, kinyume na watu wako, kinyume na jamii yako, vikayeyuke. Jinsi jua itakavyotoa mwanga, jinsi jua itakavyotoa mwangaza mkali, vikayeyuke katika jina la Yesu. Maishani mwako vikayeyuke, vikayeyuke, ili Bwana akakamilishe wema na ukuu maishani mwako, visionekane tena. Na ninanena jinsi walivyonenea jua kinyume na maisha yako, na mimi nami nalinenea kwa wema wa maisha yako, kwa wema wa maisha yako. Linapochomoza tu hivi, vitu vikaharibike na vitu vikatengenezeke maishani mwako, mambo yakatengenezeke maishani mwako, mambo yakaonekane maishani mwako. Isaiah 60 kuanzia mstari wa 19. Isaiah 60 from verse 19. Sikia. The sun will no more be your light by day, nor will the brightness of the moon shine on you, for the Lord will be your everlasting light. Kuna mtu ananielewa hapa? Yaani kama mtu alinenea jua, kama mtu alinenea nyota, kama mtu alinenea mwezi, huo mwezi hautakuwa chochote kwako. Bwana ndio atakuwa mwangaza wako. Bwana ndio atakuwa nuru yako. Si ile nuru inayowaka ya jua, si ile nuru inayowaka ya ya mwezi, lakini Bwana mwenyewe ndio atakuwa nuru yako. Kwa hivyo aliyesema kwamba jinsi jua linavyochomoka na wewe pia ukafanyeje, ukanyauke. Jinsi jua linavyo na wewe ukanyauke. Sasa wewe jua si lako, jua halitakupiga, lakini halitakupa nuru, lakini Mungu mwenyewe atakuwa nuru yako, si jua.
Amen.
Hilo litawaka tu kama kawaida, lakini haitakuwa nuru yako. Nuru yako ni nani?
Yes.
Mtu halielewi. Kumbe linaweza kuwaka tu, yaani liwake tu, lakini liwake tu kama kawaida, lakini wewe hata haupo, kwa sababu nuru yako ni Yesu.
Yeah.
Ndio nuru yako. Wacha Yesu akawe nuru yako, lakini si kile kilichonenewa. Wacha Mungu akawe nuru yako, lakini si yale yaliyofanywa. Anaendelea hapo mbele akisema, and your God will be your glory. Yaani Mungu wako ndio atakuwa utukufu wako. Mungu ndio atakuwa utukufu ndani yako. Because maandiko inasema kwamba there is glory of the moon, there is glory of the sun, and there is glory of the stars. So si hivi, lakini Yesu mwenyewe, Mungu mwenyewe atakuwa utukufu ndani yako. Mungu mwenyewe, si ile unaona, si ule mwanga unaona, ni Mungu mwenyewe, kwa sababu yeye ni zaidi ya jua na yeye ni zaidi ya hii nuru inayoonekana. Kwa ufupi anasema nuru yake, ile jua lililonenewa itakuwa kama hii tu, hii fluorescent, kwa sababu hii Mungu haijui, yeye anajua jua alilolifanya na anajua ule utukufu wake. Kwa hivyo itakuwa tu useless, hata wakinena haitafanyika. Atakayenena kwamba ninakupa masaa ili haitafanyika, kwa sababu Mungu mwenyewe ndio nuru yako. God is going to be your glory. The sun, your sun will never set again, and your moon will want no more, and the Lord will be your everlasting light, and your days of sorrow will end. Your days of sorrow will end. Your days of sorrow will end, because the sun will not smite you no more. The moon will not smite you no more. Halitakudhuru, jua halitakudhuru, mwezi hautakudhuru. Lakini Bwana anasema majonzi yako, your sorrow will end. Ni nani alifanywa nini hapa? Ni nani alinenewa nini hapa? Your sorrow will end. Your sorrow has become to an end. Likichomoza, your sorrow has become to an end. Imefika mwisho. Majonzi, kilio chako imefika mwisho. Wapendwa, watu hulia. Wapendwa, watu hulia na watu na huteseka. Lakini nimesema kwamba kulingana na neno la Bwana lililokuja siku ya leo kwamba your sorrow Has ended in the mighty name of Jesus. Ni nani ambaye alikuwa analia hapa? Ni nani ambaye alikuwa na machozi hapa? Bwana anasema, ndio msikie vizuri. Your days of sorrow will end. Then all your people will be righteous and they will possess the land forever. They are the shoot I have planted, the work of my hand, for the display of my splendor. Be a display of splendor of the Lord today. Wacha Bwana. Splendor jina zuri la Kiswahili ni niteje? Splendor jina zuri niiteje? Ni pastor, jina zuri la splendor nitaje ya Kiswahili? Niite utukufu ama niite sijui nitahitaji, lakini furaha yako ya maisha, splendor. Bwana akaonyeshe ukuu wake ndani yako, akaonyeshe kunawiri kwa ndani yako. May God show his splendor unto you, because the sun will not spite you anymore, will not harm you anymore, in the mighty name of Jesus. Si tukapate kusimama tunapoenda kuomba na kumaliza hii kesha ya leo. Si mtu anipe wimbo hapo wa kuabudu tunapoenda kumaliza